Fana. Hivi sasa Mheshimiwa Rais, nawapisha jeshi letu la wanaanga wanavyofahamika kama CAF Theatre Troupe waweze kutuletea mchezo wa kuigiza unaosema Safisha Nyumba. Karibuni.
We. Eh? Yaani mimi nawacha watoto ndani ya nyumba, vipi mnatupatupa sasa?
Hey, mom.
Yaani hamjui mimi ni mtu mwanamke ambaye nimechaguliwa na jeshi, mimi nimepewa mwaka.
Mam, tunajipanga mam.
Hebu kuja weka hivi pande hii, mnaweka pande gani?
Ndio hii sisi mama
Baba yenu Koplo Kimondolo amefanya kazi kubwa. Hata saa hii sasa yeye ni warrant officer 1 KMA.
Hey, mom, tunakupenda tu sana, lakini kelele, kelele kila siku.
Ati kelele, ati kelele. We ngojea, hata kama unafanya kazi ngojea kwako ndio utatawala. Hapa ni kwangu ba.
Mam, si enda amefail, enda alikuwa anafanya hiyo kazi.
We boy, unajua wewe kila wakati unasema mama, unajua
Yes.
Mom, usimuumize, wacha, wacha.
Mam, tulia, tulia.
nisiumize kitu gani?
Mama usiumize.
Hapana, bembeleza punda ndani ya mteremko.
Mam, niwachie huyu. Huyu ni mdogo sana.
Usiharibu CBC mam.
Wakati nilikusomesha nilikuwa nakubembeleza. Baba yenu akikuja mimi ndiye anapanda.
Hata ndio huyu amekuja.
Mke wangu.
Kimondolo.
Mke wangu.
Kimondolo, 01 Kimondolo. Hey.
Habari yako?
Karibu, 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 karibu.
Hey.
Daddy.
Hata kuna mtu ananipokelea.
Hey, dad.
Afadhali umekuja daddy.
Umekuja na nini dad?
Niaje? Ai, pole pole, mimi sina nguvu kama wewe, mimi ndio na retire saa hizi.
Umekuja na nini?
Umesikia?
Umekuja na nini mpaka hapa dad?
Eh?
Umekuja na nini?
Dad.
Ah, chap chap, ndege ni nyingi.
Hata huwezi leta biscuit. Hakuna biscuit umeleta.
Nimekuja na ndege inaitwa Spartan. Haraka haraka mpaka Embakasi, Embakasi mpaka hapa. Chap chap.
No wonder.
Less than 1 hour.
Oh.
Haraka ndege.
Yaani unajua mimi nachangaa, nilikwambia
Kumbuka ndege zimeongezeka, ziko mingi.
kama ulisema ni Skytruck.
Skytruck, Spartan, Fennec.
Ukasema Cessna.
We are spoiled for choice.
Wow.
We. Yaani mmenunua ndege kabisa.
Kabisa. Habari zenu lakini.
Nzuri sana dad.
Mbona watu unaona wanakaa ni kama ambao hawa, eh? Iko shida
Tumeshtuka kuona dad.
Nile umekuja haraka daddy, ona umekuja haraka sana tumeshtuka.
yote? Wewe ndio first born. Hebu niambie shida iko wapi?
Hakuna shida dad. Tulikuwa napanga nyumba tu lakini mambo iko sawa.
Hakuna shida.
Unaona vile nyumba iko sawa siku hizi?
Habari ya Kisumu ati hapana, mimi nilisikia mama yenu akilalamika hapa.
Nani?
Mtaki kumsaidia kwa sababu mnaona mumegrow, mumekuwa wakubwa, mumekuwa wa
Kimondolo. Kimondolo. Kimondolo, hii si jeshi ba, sikia. Hii si jeshi. Lete watoto ndani ya nyumba, lete pande hii watoto wakae hapa.
Haya, tusitangazie majirani.
Ndio ueleze story yote. Unapeleka unataka jirani wasikie.
Haya, kujeni, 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 kujeni ndani ya nyumba.
Ingieni ndani ya nyumba.
Kuja, kuja.
Hala.
Kujeni ndani. Nasikia mumekuwa wakubwa, mmepata makazi zenu. Sasa mtaki kusaidia mama yenu. Unajua nyumba lazima tutasafisha, tutanyoosha namna hii. Mkiwa kwa hii nyumba kumbukeni mko nyumbani.
Na hiyo ndio kitu mimi nasisitiza sisi.
Habari ya Kisumu Kisumu Shipyard.
Dad, inaitwa Kenya Shipyard Limited. Kule kazi tume kabisa. So unakumbuka hata ilifunguliwa rasmi.
Sasa hii yote ni samaki umekula mpaka kitambi imekuwa kubwa namna hiyo.
Sasa dadi, angalia vile wewe ni mrefu. Mimi najaribu tu nione kama nitatosha hata kama ni kwa upana.
Yaani unataka kurefuka lakini kwa upana.
Hapo sasa.
Nasikia unaenda kazini.
Dad, hata nimechelewa, sina masaa. Niko na mkutano in the next 3 hours.
Na weka bidii.
Kibre, Kibre.
Mam, mam.
Kumbuka ile kazi baba yako anafanya ni utawala inaanzia juu. Yeye ameelekea mwelekeo mzuri, hata ungekuwa na kanyaga kubwa kubwa ba. Unangoja nini?
Mam, kwa heri.
Bye bye.
Bye.
Sawa.
Umesikia? We, kamama.
Daddy.
Mambo?
Niko salama daddy.
Habari yako?
Niko salama baba.
Kwa nini mama yako anahangaika akipika hapa na wewe uko hapa?
Daddy, niko na kazi mingi na
Kazi yako ya kudunga watu sindano kwa sababu unafanya referral hospital hapa Kahawa, sio?
Hakuna kazi nayo. Si kudunga dunga, ni kuwatibu daddy.
Wewe.
Kimondolo, mimi ningeomba apigwe transfer apelekwe Moi Referral Hospital.
Ataenda hata kama ni Moi Referral Hospital Eldoret.
Eldoret, I'll be happy.
Hakuna shida. Mimi sitaki kusikia mama yako anashika mwiko na kuhangaika hapa mambo ya kupika na nimezaa mtoto wa kike. Umesikia?
Nimesikia daddy.
We nenda kazini.
Sawa sawa, mbaki salama.
We Ness, nianze.
Nzuri sana dad.
Kumbuka ile kitu yangu.
Mimi mama yako akinanipigia simu akinielezea token kwa hizi nyumba haisimami.
See you. See you.
Mambo ni makompyuta, masimu na kila kitu.
Ni kweli dad, ni NMS dad.
Eh?
Ni NMS tangu niingie NMS.
Hiyo kazi ya NMS hiyo ya kuingia kwa expressway kukata tikiti huko juu sasa imekuingia mpaka siku hizi.
Dad, hata nimemea mashurubu kama mkubwa wangu dad.
Ati, umeweka masharubu kama mtoto wako.
Yaani umemea masharubu kama mkubwa yako.
Well done.
Ndio dad.
Yaani hii kijana.
Anauiga, anapenda kuiga wakubwa lakini uige ile tabia wamefanya mzuri.
Sikiza. Fanya hivi.
Si unaona express?
Niko na kazi.
Iko sawa, gari zinapita
Yes.
Fanya hivi, kuna akaunti zangu mahesabu nataka kufanya za benefits na kila kitu na gratuity.
nywe. Ndio dad, ndio dad.
Sawa? Nakuhitaji hapa jioni.
Sawa dad.
Na hii area mimi sitaki kuona makaratasi upande hii. Hii nyumba nataka ing'ae kabisa.
Italambwa yote.
Na sitaki kusikia mama yenu akilalamika wewe elekea.
Italambwa yote.
Wachilia aende, kuja kidogo Kimondolo,
Lalamika.
Eh?
iko story.
Ati?
Unaona hii kijana hii? Hii ni mzigo uko nayo. Mimi usiposomesha, mimi sina wachana na wewe.
Huyu wa mwisho. We.
Hapana dad. Kila ukienda kazini mama ananilemea hapa nyumbani, ananigonga gonga tu.
How do you sit? Unakaaje wewe?
Na kugonga.
Unanigonga gonga
Unataka
Unakaaje?
kila saa.
nibembeleze wewe?
Sio hivyo.
Unataka nikubembeleze?
Unakaaje?
Wewe unaniumiza mama.
Unataka nikubebe?
Sikiza.
Nimenyonyesha wewe, alafu tena bado nibembeleze.
Wewe shida yako boy ni moja.
Usiposoma.
Hodi hapa.
You are very bright lakini nidhamu hauna.
Niko na
Hodi hapa.
Umesikia?
Kimondolo, wachana, endelea na kazi ya nyumba. Mkubwa amekuja wa.
Haya. Jefwa, Maina.
Jefa Maina mwenyewe.
Maina Jefwa.
Unashuka kitu gani?
Hata umepewa hii kubwa.
Na hii ni ile msichana yetu
Huyu ndio sasa Mrs. Kimondolo mwenyewe.
Mrs. Kimondolo.
Mrs.
Yes.
Kimondolo mwenyewe ndio huyu.
Na kalikuwa kasichana kadogo
Kalikuwa kembamba, angalia vile nimelisha.
siku ile
Angalia vile anakaa.
Ati nini?
wajia.
Angalia.
Wewe toka, watu wakubwa wakiondoka, beba hivi vitu ondoka. Peleka huko. Peleka enda.
Mimi nakwambia hii jeshi imetusaidia.
Yaani nyinyi wakati mlikuja Wajir, ati nyinyi askari ya Kenya Air Force.
Na unajua
Ingine wewe ulikuwa engineer?
askari ni watu hatari.
Nakuja engineer.
Askari ni watu hatari.
Sasa hiyo mimi nimejifunika pole pole naita.
Sikiza mama. Hii kazi yetu ya jeshi, you have to remove yourself. Lazima ujitolee.
Kweli mnajitolea.
Umesikia? Na uweke bidii. Na ndio maana hiyo bidii nilipata, niliweza kukupata.
Sasa angalia mama Jibril.
Mama ndio huyu Mama Jibril.
Sasa hebu nielezee wewe naona umenyoosha nyumba yako.
Sasa wewe umenipa nyumba nimenyoosha.
Umefagia.
Sikiza.
Zile shida ulikuwa nazo kidogo kidogo zimeisha.
Uongozi wa nyumba unaanza kutoka juu, kama vile uongozi wa nchi inaanza kutoka juu na tunafuata mpaka chini.
Wacha asikudanganye. Hata rais wetu Uhuru, nani anaongoza yeye?
Kabisa.
Ni mama mwenyewe ndio kama si mimi.
Ati mama.
Sikiza hapa.
Mimi nakaa kama yeye.
Kabisa.
Unajua siri yake ni moja. Na ndio naona kama umetumia hapa kwako.
Kabisa.
Ametumia kitu inaitwa transformative leadership.
Ati
Transformative leadership, yes.
hiyo tumefunzwa juzi mwaka, na ndio sababu mimi nikapewa kusimamiwa.
Exactly.
Halo! Sema raha jipe mwenyewe. Hata nimekuona. Oh! Ai! Ni nini sasa wewe? Nini?
Wewe unakuja sasa, umetoka nje Kimondolo, hebu niambie wewe na hii bibi ya marehemu Ireri mmetoana wapi?
Mimi usinihusishe.
Sasa imefika, umesikiliza ni yako?
Kwani shida iko wapi? Kwani shida iko wapi?
Mrs. Kimondolo.
Hapana, wewe umeona amesikiliza yeye.
Mimi
Kwani kuna nini iko hapo? Nini imefanyika?
Huyu naona ni kama ako na siri, anajua ni kitu gani lilete hapa. Kumbe unajua.
Na si ngoja nikwambie nimeleta hapa. Ni nini we mama?
Hapana,
Jirani yangu lakini hata huwezi nyamaza
hapo umevuka mpaka wa
Mpaka gani? Wapi mpaka hapa?
Wacha tuelezee, wacha tuelezee.
Kuna mpaka hapa?
Unajua hii siri nimekuja nayo hapa ama namna gani?
Siri gani?
Naona unakuja ukishangilia.
Mimi ile raha niko nayo.
Aha.
Simuulize raha gani basi?
Aha.
Wewe.
Mtoto wangu ule Oripa.
Na we ati ngoja, umetaja nani?
Mwenye aliacha na Oripa, huyu Oripa.
Sasa Oripa ndiye anafanya unashika Kimondolo.
Ori basi tumemwacha Lanet.
Wacha nikueleze. Huyo Uto.
Oripa.
Si ngoja niwaambie uhondo basi.
Wewe.
Haraka ni ya nini?
Bora hii mtu ya Mombasa si uharakishe kama
Ni haraka. Watu mambo ni pole pole, hakuna haraka.
We Maina. Maina.
kwa tukae basi, wacha tukae.
Kaeni, hata usikae.
Maina. Oripa si ni yule yuko National Defense University Kenya.
Hakuna, ako natural defense
Moja.
Sio
Hapana, National Defense
university.
National
University. National Defense University Kenya.
University Kenya.
Si natural.
Na mbona hujawahi mtembelea Lanet?
Sijui hata ni wapi mahali, sijui kabisa, sijawahi enda.
Ngoja, huyu ndio mama Oripa. Mimi hata sikuwa namkumbuka.
Ndio huyu mama Oripa. Mrs.
Ireri.
Ireri.
Yule wa
Ireri ni yule.
Marehemu.
taekwondo yule alikuwa akifanya chan chan cha.
Alafu akaandikwa kwa KMC kushika gombe hivi.
Niko chini.
Mnaendelea namna gani lakini?
Twashukuru tuko salama. Sasa ile raha niko nayo, nilikuwa niko na wasiwasi mtoto wangu atasoma aje? Babake amekufa, sina kazi. Lakini sasa hiyo ameandikwa kazi huko. Umesema ni national ni national.
National Defense University Kenya.
Sasa atachukua mshahara wake kufundisha brother yake mwenye ako.
Hata hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Kwa nini sasa?
Atatumiaje mshahara wake? Oripa hatatumia mshahara wake hata kidogo. Kwa sababu juzi juzi tarehe
Na atasomaje mtoto wangu?
Kwa sababu hapa
15 Juni
Wachana hata kama hujaenda.
Mimi nilikuja kwake juzi kumuuliza, wewe bibi ya marehemu Ireri, tuende tujiunge na wanawake ya mwaka. Wewe ulikuwa umeenda Mombasa.
Mwaka huyu last born wetu mwaka ama mwaka ni nini?
Si mwaka, chama ya wanawake ile jeshi aliwacha ba.
Na usingesema, mimi singejua.
Sasa wewe ukuji hiyo mambo yote hata simalizi.
Wewe
Hebu nieleze
Eleze.
mzidi na hiyo mambo ya
vizuri.
Haya, hiyo imeisha.
mwaka.
Ehe.
Ngoja, ulikuwa unasema nini kuhusu?
Nimesema tarehe 15 Juni CNC mwenyewe alisaini ile inaitwa Veterans
Aha.
Ati si
Bill. Commander in Chief
ambayo ndio nani sasa?
Nani?
Uhuru Muigai Kenyatta.
Kama ni Uhuru yeye anabitishanga kitu yake.
Haya,
Basi wewe hebu endelea kuhusu hiyo Veterans Bill.
ikasainiwa Veterans Bill
Aha.
Haye.
ambayo ina cover nyinyi wakina mama wajane.
Haye. Sikia tu.
Huyo mtoto wako ako na sponsorship direct, atalipiwa shule kila mahali.
So mimi hata siongei.
Kwisha. Sasa hiyo hakuna.
Mimi nakutuma. Ukienda kumuona umesema ni CN?
CNC.
Mwambie Mama Orpa amesema amekushukuru sana na nakupea hata hagi umpelekee.
Na hapana.
Nakupelekee hagi same
Hapana,
Unaona?
ajisikie raha.
Unaona?
Ah?
Ni mkubwa, mkubwa.
alisema hapana mtu ya nguvu.
Angalia, wachia mimi.
Bana kuchagua.
Hii unajua wakubwa bana shikanga namna hivyo.
Mimi nakwambia hii wanawake hii.
Wana sijui.
Unaongea kwa mbali. Unataka kusikiliza bwana ya wenyewe. Wewe.
Si nipata
Hapana, sikiliza tena siku nyingine.
chance tu hivi.
We.
Tutamalizia mbele.
We, Maina.
Sasa mimi ile kitu ilinileta ni moja
Aha.
ambayo
Mimi si hand over kila kitu kwako.
umehand over kwangu na kazi umenyosha vizuri na nimekukaribisha.
Mimi na alafu
By the way, sio kwamba unihandie over alafu hata Christmas party huwezi kuja.
hapana, nitatembea mara kwa mara, nitakuwa napitia natembea, hakuna shida.
Kuja alafu na familia.
Hata peke yake ama na mimi. Na bibi ya Ireri mnawacha wapi?
Bibi ya Ireri hata yeye anakuja, na mkikuja huko mna make sure mnakaa kwa karibu ile meza ya Mwak. Unajua Mrs. Kibochi?
Kiboti hii mkubwa ya jeshi.
Kibochi ya jeshi.
Bas, ukikaa hapo karibu na yeye
Na ningependa kumjua.
Niliwahi salimia yeye, hata unikumbushe.
mambo yenu itaenda mzuri.
Tukifika unionyeshe.
Yes.
Now, hii ni invitation yako. Kwa sababu ya kazi nzuri na retirement yako, umeitwa, umealikwa uende ukapewe zawadi yako.
Mimi ndo nabeba.
Hebu nikutengeneze vizuri.
Siku gani?
Siku ya leo hujaona hema pale nyuma.
We nawe.
Niliona hema nyeupe pale, lakini hata sikushughulika kuangalia ni nini.
Moja kwa moja ningependa muungane, mwelekee pamoja na familia yako, twende pamoja ili ukawepata hiyo nafasi pia ya kufanya nini.
We, Mama Jibril, tunangojea nini?
Hai, hata sitengeneze nywele.
Hebu tu amekaa vizuri.
Ako smart sana. Hey!
Huyo amekaa vizuri kabisa.
Wacha tuelekee sasa.
Tuwape makofi mazuri wanajeshi wetu wanavyofahamika kama CAF Theatre Troupe kwa mchezo wao ulio wenye kufana zaidi.
Kama ndio hiyo, wewe saidia kiti. Saidia kiti.
Makofi kwao tafadhali.